بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها الفوز بالحسنى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam juu ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunahusiana kumcha Allah jalla fi ula, fa innahu qad faza almuttaqun. Bado tunaendelea na majalisi zetu, majalisi alilmiya, vikao hivi vya kielimu, tukifundishana dini ya Allah tabaraka wa taala, ambazo majalisi hizi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alaha mubarakan, ziwe ni majalisi zilizobarikiwa, nafi'an lilmuslimin, kadhalika ziwe ni zenye kuwanufaisha Waislamu wenye kuhudhuria katika vikao hivi, kadhalika na wenye kusikiliza wakiwa sehemu za mbali. Lakini pia tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku sisi na nyinyi kuzifanyia kazi zile dondoo na maalumati ambayo tunayoyapata katika vikao hivi vya kielimu. Na leo insha Allah taala tuko na kitabu Al-Kabair cha al-Imamu Al-Hafidh Al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Al-Kabair, kadhalika al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab At-Tamimi rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu akakipa jina kama hili Al-Kabair, naye akielezea mfano wa haya ambayo anayaelezea al-Imam Al-Dhahabi. Al-Kabairu ni kitabu kinachoelezea madhambi makubwa, yani Al-Kabairu min adh-dhunub, anakusudia kuyazungumzia na kuyabainisha madhambi makubwa, na sio kwamba haya yaliyoko humu atakayoyataja Imamu Dhahabi kwamba ndio ukomo, ndio mwisho wa madhambi makubwa, bali hapa Imam rahimahullahu taala amejaribu kuyakusanya kama tutakavyoona katika utangulizi wake anavyoeleza lengo la yeye kuyakusanya madhambi haya na kuyaweka katika kitabu kimoja. Amefanya hivi kwa malengo makubwa sana ambayo ni yenye manufaa. Kwa hivyo sisi tumependelea tusome hii kabairi ya Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala.
Na hii ndio majlisi ya kwanza katika darsa hili la Al-Kabair. Na kama kawaida inapokuwa ni kikao cha kwanza, tunafanya utangulizi mfupi wa kumwelezea mtunzi wa kitabu. Na katika kitabu mlichonacho ameelezea muhaqiq tarjama ya Imam Adh-Dhahabi, lakini pia na mimi nimeifanyia talkhis tarjama hii, nimefupisha kama kawaida, kama tulivyosema kwamba majalisi hizi si majalisi za kutanua, ni majalisi za kujitahidi kufanya ikhtisari biqadri al-imkan, kwa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo nimeifanyia talkhisi hii tarjama aliyoitoa muhaqiq akimwelezea Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Kwa wale ambao wenye vitabu tutaenda sawa baadhi ya sehemu, na sehemu nyingine utakuta nasoma kipande na ruka. Kwa unatakiwa uwe na mimi kuanzia namba 7 hapo kwenye muqaddima alipoeleza tarjumati al-muallif rahimahullahu ta'ala. Nasabuhu, nasabu yake, nasabu ya Imamu Dhahabi. Yani unaposikia nasabu ni ukoo, kuanzia jina lake, jina la baba yake, babu yake na kuendelea. Hii ndio maana ya nasabu. Anasema huwa al-imamu al-hafidhu al-muarrikhu Shamsuddin Abu Abdillah Muhammad ibn Ahmad ibn Uthmana ibn Qaymazi ibn Qaymazi. Hapo utakuta imeandikwa Ibn Qaimazi, ndio eh? Kwenye kitabu chenu imeandikwa Ibn Qaimazi, ndio kwa ya Qaimazi. Tayib, kwa kuna baadhi ya nuskha unakuta imeandikwa Ibn Qaimazi kama ilivyo hapo, na nuskha zingine imeandikwa Ibn Qaimazi kwa hamza, zote sawa. Ibn Uthmana Ibn Qaimazi Ibn Abdillahi At-Turkumaniyu. At-Turkumaniyu hilo ni kabila. Al-Dhahabi Sheikh al-Muhaddithina Ad-Dimashqi, ambayo hilo neno halipo hapo kwenu. Kwa anasema nasabu ya Imam Adh-Dhahabi, huwa al-Imam al-Hafidh, ni imam ambaye ni hafidh, ni imamu ambaye alibobea katika masala mazima ya hifdhi, kuhifadhi elimu, kuhifadhi hadithi, kwa sababu ni imamu almuhaddithina. Katika wasifu ambaye anasifika nao Imamu Adh-Dhahabi huwa imamu ish almuhaddithin, ni imamu wa wanachuoni wa hadithi, kwa sababu alibobea katika masala ya hadithi. Almuarrikhu, mtu wa tarikhi, yani mtu ambaye aliyebobea katika masala ya historia. Kwa wale tulabu ilmi ambao wenye kusoma vitabu wanafuatilia na wanajua mkono wa Imamu Dhahabi katika masala ya tarikhi, masala ya historia, kadhalika na kuandika kutubu rijali, kuandika vitabu vya tarajumi al-a'lami. Ameandika vitabu vingi Imamu Dhahabi, kama vile ambavyo tutakuja kuviona baadhi yake. Al-muarrikhu, mtu wa tarikhi. Shamsuddini, hii ni laqab. Abu Abdillahi, hii ni kunya. Abu Abdillah. Muhammadu, Hii ndio jina lake linaanza hapo. Sawa? Jina lake naitwa Muhammadu ibni Ahmada, Muhammad mtoto wa Ahmad ibn Uthmana ibn Qaymazi ibn Abdillahi At-Turkumani. Hiyo ndio nasabu yake Imamu Adh-Dhahabi, ambayo ni ndefu ila imefupishwa. Adh-Dhahabi hilo ni jina ambalo imekuwa ni mashuhuri kwalo. Ishtahara bi Adh-Dhahabi, amekuwa ni mashuhuri Imamu Adh-Dhahabi kwa hili jina la Adh-Dhahabi. Sheikhul Muhaddithina, huyu ni imamu wa wanachuoni wa hadithi, ni kiongozi katika elimu ya hadithi, ni imamu mkubwa katika ilmu rijali. Ad-Dimashqi ni mtu wa Dimashqi, Damascus, ambao ni mji mkuu wa Syria. Ishtahara rahimahullahu ta'ala bidhahabi, amekuwa mashuhuri Allah mrehemu kwa lakabu hii au kwa jina hili la Adh-Dhahabi au Ibn Adh-Dhahabi au kwa jina la Ibn Adh-Dhahabi. Alikuwa wakati mwingine mwenyewe akijiita Ibn Adh-Dhahabi au Adh-Dhahabi. Amekuwa mashuhuri kwa jina hili nisbatan ila sun'ati abihi, ikiwa ni nisba akinasibishwa kwa kazi ya baba yake. Nisbatan ila sun'ati abihi, ikiwa ni nisba akinasibishwa kwa kazi ya baba yake. Haithu kana abuhu, kwa hali ambayo alikuwa baba yake, qad baraa fi sun'ati dhahabi, alikuwa amebobea katika kazi ya kutengeneza dhahabu. Alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya dhahabu. Kwa baba yake alibobea sana, watamayaza biha, na akawa amejulikana kwa kazi hiyo. Anajulikana kwa kazi ya dhahabu, kutengeneza dhahabu. Fa'urifa bidhahabi, akawa amejulikana kwa jina hilo la Adh-Dhahabi. Kwa Imamu Adh-Dhahabi anaitwa na amekuwa ni mashuhuri kwa jina hili la Adh-Dhahabi nisbatan ila sun'ati abihi, ikiwa ni nisba ananasibishwa kwenye kazi ya baba yake. Baba yake alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza dhahabu na kuziandaa dhahabu na mfano wake. Hiyo ni nisba kwa ufupi, na hiyo ndio sababu ya kuitwa Adh-Dhahabi. Kwa hapo umefahamu jina lake na baba yake. Jina lake anaitwa Muhammad, baba yake anaitwa Ahmad, babu yake anaitwa Uthman na mababu wengine wanaokuja. Lakini jina mashuhuri Adh-Dhahabi. Kwa nini ameitwa Dhahabi? Kwa sababu baba yake alikuwa ni mtaalamu wa dhahabu. Tuko pamoja? Naam. Mauliduhu wa nash'atuhu, kuzaliwa kwake na makuzi yake, yani kuzaliwa kwake na kukua kwake. Wulida rahimahullahu ta'ala, amezaliwa Imamu Dhahabi Allah marehemu, fi thalithin, ndani ya tarehe 3. Amezaliwa ndani ya tarehe 3 Rabi'il Akhiri, mwezi Rabi'il Akhiri au Rabi'u Thani. Rabi'ul Akhir bimaana Rabi'u Thani, ambaye Rabi'u Thani mwezi tunaita tumezoea tunasema mwezi mfungo 7. Rabiul Awwal mfungo 6, Rabi'u Thani au Rabiul Akhir kuwa ni mfungo 7, ndio mwezi aliozaliwa Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Sana mwaka 600, mwaka wa 673, mwaka wa 673 amezaliwa tarehe 3 Rabiul Thani mwaka 673. Wanashaa fi usratin mutadayinatin, na akakulia katika familia yenye dini. Hapo utaona nilivyoikata hapo, ndio maana nikasema twende sawa. Wanashaa fi usratin mutadayinatin, na Imamu Dhahabi amekulia katika familia yenye dini. Tuhibbu ilma, familia yenye kupenda elimu. Na ukiangalia katika historia na tarajum tulizozifanya kwa maulama waliopita wote, utabaini kwamba wamelelewa katika familia zenye dini, ndio maana wakaendelea wakawa ni wanachuoni wakubwa. Familia zenye kupenda dini. Sikiliza hapa, nasema kwamba amekulia katika familia yenye dini, familia yenye kupenda elimu, maisuratul hali, familia iliyokuwa na hali nzuri ya kimaisha. Familia, yani familia yake ilikuwa ni familia inayojiweza, familia yenye hali nzuri ya kiuchumi. Al-amru alladhi, jambo ambalo saadahu, lilimsaidia yeye Imamu Dhahabi ala tahsili alilmi, juu ya suala zima la kuipata elimu. Mundhu nuumati adhfarihi, tokea utoto wake, tangu akiwa mdogo akijishughulisha na elimu. Kuna mambo mawili makuu yaliyomfanya na yaliyomsaidia aweze kuipata elimu aliyoikusudia. Jambo la kwanza, al-usratu al-mutadayyina, familia aliyokulia, kuanzia wazee wake, ndugu zake waliomzunguka na jamaa zake aliyokuwa akisuhubiana nao, ni watu wa dini. La kwanza hilo. Wazee wake wanamuhimiza na wanataka wao wenyewe akasome, wanapenda asome kwa sababu wanapenda elimu. Kwa sababu ukiangalia historia yao, wao wenyewe ni mashekhe. Nimeikata hapo tarehe ya baba yake kwamba alihifadhi Sahih al-Bukhari. Alikuwa ni mtu ambaye Sahih al-Bukhari iko kichwani, sio kama alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mwanachuoni, kwa alikuwa akipenda elimu. Kwa hili jambo la kwanza kwamba wazazi ni watu wa kupenda elimu, watu wa dini. Hili jambo la kwanza lililomfanya Imamu Dhahabi aweze kupata msaada mkubwa wa kupiga hatua ya kwenda mbele kielimu. Lakini jambo la pili ni kwamba familia hiyo ni familia iliyokuwa inajiweza kiuchumi, yani ilikuwa na hali nzuri ya kimaisha, haikuwa familia ya hohehahe ambazo ndio familia zetu nyingi. Inafikia hatua baadhi ya wazazi, mzazi anafikia hatua ananyosha mikono, anasema nimenyosha mikono, yani hana la kufanya ili mwanaye aweze kuendelea mbele. Sababu wapo wazazi ambao watoto wao wamekaa nyumbani wameshindwa kuendelea na vidato, kisa nini? Ada. Kisa ada mashuleni huko. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Na saa zingine wewe uko hapa, mwanao amefukuzwa shule na wewe umemwambia keti hapo, kwa sababu Huna ujanja, ushafanya kila la kufanya, lakini umekosa hela. Kwa ukosefu wako wa kukosa ada inakuwa ni sababu ya mwanao kutoa kufanyaje, kuendelea kielimu. Kwa hapa tunapata faida ya kwamba familia ikiwa ni yenye kupenda dini, lakini pia ikiwa na uwezo wa kiuchumi, inakuwa ni sababu ya vijana wao kuendelea kimasomo. Na kinyume chake ni sahihi kwamba baadhi ya watu wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya kiuchumi. Unakuta watu wanapenda, mtu anapenda elimu, mtu anapenda dini, lakini uchumi unafanyaje? Unamkwamisha. Unaenda wakati mwingine unasoma marhala fulani, unafikia marhala hii, unaona sasa hapa mzee amekwama na mimi siwezi tena, unaishia hapo. Unaamua sasa hivi nakatisha masomo, naenda kuangalia maisha mengine. Tayari umekatisha nini? Masomo kwa sababu ya kiuchumi. Kwa hiyo swala pia hili la kiuchumi ni jambo ambalo ni nguzo kubwa la mwanafunzi kuweza kuendelea, bali ni kikwazo kikubwa ambacho kinawapelekea wengi katika tulabul ilmi kutokuendelea mbele kimasomo. Wala si haifai kumlaumu kwamba kwa nini wewe hujaendelea, kwa nini hutaki kuendelea na masomo? Hapana, kwanza muulize kwanza, fuatilia, akuelezee habari zake, maisha yake yapoje, sawa sawa, eh? Kwa sababu saa zingine hata darasani hapa kuna watu nawaona hawana vitabu, kuna watu nawaona hawana vitabu, lakini vitabu vya bei rahisi tu. Hii Al-Kabair shilingi 8,000, sio 9,000, lakini mtu anakosa kwa sababu gani? Kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Kwa hiyo unapomuona mwenzako amekwama kiuchumi na wewe una uwezo wa kumsaidia, basi msaidie, mkwamue pale alipokwama kwa kadri ya uwezo wako. Tuko pamoja Waislamu? Tayib. Wanasema jambo hili lilimsaidia sana Imamu Dhahabi katika swala zima la kupata elimu. Nukta nyingine, talabuhu lililmi, kutafuta kwake Imamu Dhahabi elimu. Bada al-Imamu Al-Dhahabi talaba ilmin, alianza Imamu Dhahabi kazi ya kutafuta elimu, walahu 18 sana, akiwa na miaka 18 ndipo alipoanza kujishughulisha na suala zima la kutafuta elimu, kuhifadhi hadithi, kusikiliza hadithi kwa maulamaa, na akawa amesikiliza vitabu vingi. Fasamia alkathira, yani min alkutubi alhadithia, akawa amesikiliza na amehifadhi kwa maulamaa na mashekhe vitabu vingi vya hadithi na vinginevyo. Warahala kadhalika, akasafiri kutoka katika mji wake wa Dimashqi kwenda katika miji mingine, talaban lililmi, kwa ajili ya kutafuta elimu. Wa kanat inayatuhu, na ilikuwa bidii yake, ilikuwa juhudi zake, muttajihatan ila alqiraati wa ilmi alhadithi, juhudi zake zilikuwa amezielekeza katika ilmu alqiraati, katika somo la qiraati. Alijikita sana Imamu Dhahabi katika somo la qiraati, mambo ya visomo vya Qur'ani, akawa amebobea sana katika fani hii ya qiraati, ambayo haya wanabobea watu wa Qur'ani. Ni fani maalum ambayo ni ilmu alqiraati, elimu ya visomo. Wao wamezoea kusoma Qur'ani kwa riwaya ya Hafs an Asim. Sasa siku akija hapa mtu ambaye ni amebobea katika qiraati akaja kutusomea qiraa ya Warshi, tunaanza kusema hiyo Qur'ani imetoka wapi? Hapana, ndio hiyo hiyo, lakini hii ni qiraa nyingine ambayo hujaizoea. Sawa sawa.
Tayib. Kadhalika wa ilmi alhadithi, na elimu ya hadithi. Juhudi zake pia zilikuwa zimeelekea kujikita katika ilmu alhadithi. Baada ya kuwa amebobea katika ilmu alqiraati, akabobea pia katika ilmu alhadithi, akahifadhi hadithi nyingi. Fa asbaha imama almuhaddithina, akawa Imamu Dhahabi ni imamu almuhaddithina kwa juhudi aliyoifanya na baada ya taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika hiyo ni mukhtasari, nimefupishia hapo. Nukta inayofuata, mashayikhuhu, mashekhe zake, walimu wake. Mashayikhuhu, mashekhe zake, yani walimu wake waliomfundisha. Imamu Dhahabi ana mashekhe wengi na hatuwezi kuwataja wote, tumetaja tunataja wachache katika hao, sababu hakuna mwanafunzi ila ana mashekhe. Ama asiyekuwa na shekhe, basi shekhe wake ni shaitani, kama wanavyosema wanachuoni as-salaf kwamba asiyekuwa na shekhe fa shekhuhu ash-shaytani, shekhe wake ni shaitani. Kwa hiyo inatakiwa mwanafunzi unaposoma unadhibiti majina ya mashekhe zako na idadi yake. Hata si ukiulizwa wewe umesoma kwa nani, unataja, yani unatiririka, unataja kama 10 20 hivi bila kusita. Sawa sawa, sababu huwezi kuwa mwanafunzi mpaka uwe na mashekhe. Kwa katika mashekhe zake wa kwanza kabisa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kadhalika Abul Hasan Ali Ibn Mas'udi Al-Mawsili. Hawa nimewataja kwa sababu ni maarufina sana. Kadhalika Sharafuddin Ahmad ibn Ibrahima Al-Fazari. Kadhalika na al-Imam Muhammad ibn Ahmad ibn Abd al-Hadi rahmatullahi ala al-jami'. Hawa ni baadhi katika mashekhe na walimu wa al-Imamu Al-Dhahabi, na wametajwa hapo, wapo katika kitabu chenu na wengineo ambao hatujawataja. Nukta nyingine inayofuata, muallafatuhu, vitabu vyake Imamu Dhahabi, vitabu vyake alivyoviandika. Kadhalika tunataja baadhi kwa sababu ni vingi sana Imamu Dhahabi alivyoandika kwa mkono wake. Moja katika vitabu hivyo Tadhkiratu al-Huffadhi, ni kitabu kinachoitwa Tadhkiratu al-Huffadhi, mambo ya hadithi hayo. Kadhalika Siyaru A'lami Nubala, Siyaru A'lami Nubala, mambo ya tarikhi, watu wa bahthi wanakijua hicho kitabu. Tulabu ilmi wakiambiwa nendeni maktaba mkamtafute fulani bin fulani, utaona kwanza kabisa wanakuuliza Siyaru A'lami Nubala iko wapi? Sawa sawa, huwezi kuingia maktaba ukaacha kusoma kitabu cha Imamu Dhahabi, imma Siyaru A'lami Nubala au hivi vinavyofuata. Kadhalika katika vitabu vyake Al-Uluwu Lilaliyi Al-Ghaffari, ambayo hii inaelezea sifatullah tabaraka wa taala, katika sifa za Allah tabaraka wa taala za ulu, kwamba Allah tabaraka wa taala katika sifa zake anasifika kuwa yupo juu ya kila kitu. Kwa ameandika kitabu hiki akielezea sifa hii ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika Al-Kashifu fi ma'rifati man lahu riwayatu fi al-kutubi sittati, Al-Kashifu fi ma'rifati man lahu riwayatu fi al-kutubi sittati, kitabu hiki cha hadithi. Kadhalika Ilmu Rijali ni kitabu kinachohusiana na masala ya maruwati, wapokezi wa hadithi, kinaelezea na kinachambua majina ya wapokezi Wa kutubu sita, wapokezi wa vitabu sita ambavyo kutubu sita zinafahamika, na hapa si mahala pake kuanza kutanua, tutajikuta tunatoka kwenye, tunaingia kwenye somo la watu wengine. Kina Sheikh Sabri watakuja kuelezea kutubu sita ni vitabu gani, inshallah atakuja katika uwanja wake. Naam. Kadhalika Al-Kabair, katika vitabu vyake ni Al-Kabair, ni kitabu hichi ambacho tuko nacho Al-Kabair, ambacho kinazungumzia madhambi makubwa. Kadhalika katika vitabu vyake Al-Mu'inu fi Tabaqati Al-Muhaddithina, pia ni kitabu hiki kinachoitwa Al-Mu'inu fi Tabaqati Al-Muhaddithina. Hiki pia kinazungumzia masala ya rijali, tabaka, kinataja tabaka ya marijali, kinataja tabakati arruwati, tabaka zile tabaka za wapokezi wa hadithi, kuonesha kwamba namna Imamu Dhahabi alivyokuwa amebobea katika ilmu alhadithi. Ndio maana mpaka akawa Imamu almuhaddithina, ana mkono mrefu sana katika ilmu ya hadithi. Kadhalika Almughni fi Duafai, pia kitabu chake kinachoitwa Almughni fi Duafa. Hiki ni kitabu maalum kinachozungumzia wapokezi ambao ni dhuafa, ambao ni dhaifu. Kwa ukitaka kutafuta wapokezi ambao ni dhuafa, basi huna budi kurejea katika Almughni ya Imamu Adh-Dhahabi inayozungumzia wapokezi ambao ni dhuafa. Kadhalika Mizanul I'tidali, ambacho hiki ni kitabu mama pia, yani katika vitabu ambavyo maktaba zinazorejewa na tulabu ilmi, vitabu hivi havitakiwi vikosekane. Mizanul I'tidali na Siyaru A'lami Nubala, kwa sababu ni vitabu ambavyo vinafanya tarjama kwa ufupi na vimetaja maruwati wengi sana, na watakuja kuogelea hapa watu wa fani ya hadithi wa ghairiha na vinginevyo katika vitabu vya Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Mwisho wafatuhu, kifo chake. Tuwfiya rahimahullahu ta'ala fi lailati al-ithnaini, alifishwa Imamu Dhahabi Allah mrehemu usiku wa Ijumaa tatu. Fi lailati al-ithnaini, usiku wa Ijumaa tatu. Leo usiku huu tuko usiku wa Ijumaa ngapi? Nani anaweza kututajia? Usiku wa Ijumaa. Ahsant. Tuko usiku wa Ijumaa, yani usiku wa kuamkia Ijumaa. Kwa na yeye alifishwa usiku wa kuamkia Ijumaa tatu. Athalithi, tarehe 3. Angalia kule alizaliwa tarehe 3, kadhalika na kufa kwake amekufa tarehe 3 min Dhulqa'da, mwezi wa Dhulqa'da. Dhulqa'da inatamkwa kwa kasra au kwa fatha, imma Dhulqa'da au Dhulqa'da, yote nasihi. Kwa amefishwa tarehe 3 usiku wa Jumatatu tarehe 3 mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da, sana 748, mwaka wa 748, mwaka wa 748 Hijiria. Fajazahu Allahu anna khaira aljazaa wa ja'ala aljannata mathwah. Amekufa akiwa na miaka mingapi? Amezaliwa mwaka 673, amekufa 748. Amekufa akiwa na miaka mingapi? 75, ha? Miaka 75. Yaani unatoa tu Hii 748 unatoa 673, utakaopata ndio umri wake. 700 unatoa 748 unatoa 673 unapata 75, ndio umri amekufa akiwa nao rahimahullahu taala. Si mdogo, lakini amefanya kazi kubwa sana katika hii dini. Huo ulikuwa ni utangulizi mfupi kuhusiana na tarjama ya Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu taala. Kisha tunaingia katika muqaddima, katika utangulizi wake, muqaddimatul musannifi. Muqaddimatul musannifi, utangulizi wa mtunzi. Usije ukasoma muqaddimatul musannafi. Ukisoma musannafi unabadilika na maana. Kwa hapa ni muqaddimatu almusannifi, utangulizi wa mtunzi ambaye ni Imamu Dhahabi. Qala rahimahullahu ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wa bihi nasta'in, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wa bihi nasta'in, na kwake yeye Allah tabaraka wa taala tunaomba msaada, na kwake yeye Allah tabaraka wa taala tunataka msaada. Alhamdulillahi ala al-imani bihi wa bikutubihi wa rusulihi wa malaikatihi wa aqdarihi, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ansarihi salatan daimatan tuhilluna dar alqarari fi jiwarihi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi ala al-imani bihi, sifa zote njema zinamstahikia Allah mtukufu, ala al-imani bihi, juu ya neema aliyotuneemesha sisi ya kumwamini yeye, juu ya neema aliyotuneemesha sisi Allah tabaraka wa taala ya kumwamini yeye, wa bikutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa aqdarihi, na kuamini makadirio yake. Sifa zote njema zinamstahikia Allah tabaraka wa taala juu ya neema hizi, neema ya kutuneemesha sisi kuwa waumini, kumwamini Allah tabaraka wa taala, kadhalika vitabu vyake na mitume wake na malaika wake, wa aqdarihi, na makadirio yake, kuamini aqdarullah, kadari za Allah tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin, na rehma za Allah zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa alihi, na watu wa nyumbani kwake, wa ansarihi, na watetezi wake, salatan daimatan, sala zenye kudumu, yani sala kwa maana ya dua, ambayo ni dua hii tunayomwombea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumwombea rehma na amani za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake. Kwa hiyo imamu anasema rehma hizi na amani daimatan, ziwe ni zenye kudumu. Tuhilluna dara alqarari, ambazo zitatuwezesha sisi, tuhilluna, ambazo zitatuwezesha sisi dara alqarari, kuishi katika nyumba ya milele, fi jiwarihi, tukiwa pembezoni mwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni dua ambayo ni adhim, Imamu Dhahabi aliyoiomba mwishoni baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema anaomba hii sala ya kumsalia Mtume, dua hii Ya kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuomba Allah iwe ni dua endelevu yenye kubakia, yenye kudumu, ambayo dua hii ya kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ni sababu sisi kuingia na kuishi fi dari alqarari, katika nyumba ya milele ambayo ni nyumba gani? Aljanna, ambayo ni pepo. Na sio kuingia peponi tu, fi jiwarihi, tukiwa pembezoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ana tawassal, ni sura ya tawassul ila Allah tabaraka wa taala, kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala biamalin salih, kwa amali iliyokuwa mzuri, ambayo ni amali gani? Ni dua, kumuomba Allah tabaraka wa taala, yani kumwombea Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumswalie sana Mtume alayhi salam, hasa usiku wa leo mpaka kesho yake, mpaka jua linazama. Tujitahidi sana kumswalia Mtume alayhi salam, tukitaraji malipo makubwa kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wako Waislamu wengi unakuta Mtume anatajwa alayhi salam wala yataharak, hatikisiki kabisa mdomo wake. Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yani mpaka mtu ashtuliwe, yani kama vile ameambiwa ameshtuliwa na sukuma hivi ndio anakumbuka kumswalia Mtume. Lakini Mtume akitajwa tu hivi hivi, yani mtu anaghafilika kabisa kusema sallallahu alayhi wasallam. Hii ni mughafala, ni hatari sana Waislamu. Tujitahidi sana kumswalia Mtume alayhi salam. Yaani wakati mwingine unaweza ukakuta unatafuta wachawi wako wapi, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe, yaani umejiroga. Maulama wanasema kwamba katika mambo ambayo yanamsaidia mtu kutatua mambo yake, zile shida zake, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume kwa wingi sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume ndugu zangu sana, na isifikie hatua kwamba masufi wanatushinda. Wao wanamswalia Mtume alayhi salam, lakini kwa kaifiyati ambazo ni muhdatha, kwa namna ambazo zimezuliwa. Watu wanamswalia Mtume huku wanaruka juu. Hadha la, min aina hadha? Mswalie Mtume kwa utaratibu, kwa kaifia aliyofundisha sallallahu alayhi wasallam. Na habari ya tumswalie Mtume, hakuna kitu hicho, kwamba watu wanasubiri waambiwe tumswalie Mtume, ndio Allahumma salli wa sallim alayhi. Hiyo swala hakuna hiyo namna hiyo. Watu wamechukulia kama vile ni kamchezo fulani hivi, Allahumma salli wa sallim alayhi, kwenye maharusi na nini, watu wanarusha mitandio. Hadha ghalat. Mtume haswaliwi hivyo Sheikh. Tayib, wanamswalia lakini sio kwa sura hiyo. Hebu kweni na adabu kidogo basi, sitoelewana. Naam. Tayib. Kisha akasema Imam rahimahullah, hadha kitabun nafi'un fi ma'rifati al-kaba'iri, hiki ni kitabu chenye manufaa, hiki ni kitabu chenye manufaa, yani chenye kuwanufaisha watu. Nimekiandika fi ma'rifati al-kaba'iri, katika kuyajua madhambi makubwa. Ni kitabu chenye manufaa katika kuyajua madhambi makubwa. Yani Imamu Dhahabi anaelezea kwamba amekiandika hiki kitabu kwa ajili ya kuwafahamisha Waislamu wapate kuyafahamu madhambi makubwa. Fi maarifati al-kabairi, yani kabairi dhunub, anakusudia madhambi makubwa. Ijmalan, kuyafahamu madhambi hayo kwa ujumla, wa tafsilan, na kwa tafsili, kuyafahamu hayo madhambi kwa ujumla, lakini pia wa tafsilan, na kwa tafsili, yani kwa ufafanuzi, yani kwa upana zaidi. Razaqana Allahu ijtinabaha, Allah aturuzuku kujiepusha na hayo madhambi makubwa, Birahmatihi, kwa rehema zake, la bihaulina wa quwwatina, na si kwa ujanja wetu na nguvu zetu, bali ni kwa rehema za Allah tabaraka wa taala. Imamu Dhahabi rahimahullah anasema kwamba na anaomba dua mwisho wa haya maneno kwamba Allah turuzuku, Allah tujalie, Allah tuwafikishe ijtinabaha, kujitenga mbali, kujiweka mbali na hayo madhambi baada ya kuyajua, birahmatihi, lakini kwa rehema zake, kwa sababu bila rehema zake huwezi kufanikiwa kwa jambo lolote, huwezi kuacha, kadhalika huwezi kufanya ila kwa rehema za Allah tabaraka wa taala. Qala Allah taala, asema Allah mtukufu, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Anasema Allah mtukufu, in tajtanibu, iwapo nyinyi Waislamu mtajiepusha kabaira ma tunhauna anhu, iwapo nyinyi Waislamu mtajiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa kuyafanya. In ni sharti hilo, adatu shart. In tajtanibu, iwapo mtajiepusha enyi Waislamu, kabaira ma tunhauna anhu, kuyafanya madhambi makubwa mnayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni makosa yenu madogo madogo. Nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni makosa yenu madogo madogo. Sayiatikum ay saghaira dhunubikum, yale madhambi madogo madogo. Wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mahala pema, mahala pazuri pa kuingia. Wanudkhilkum, na tutakuingizeni mudkhalan, mahala pazuri, kariman, pa kuingia, yani mahala ambapo ni pazuri, ambapo panafaa kuingia. Ni mahala gani hapo? Wa huwa aljanna, ni peponi. Allah tabaraka wa taala anatuelezea waja wake waumini ya kwamba in tajtanibu kabaira, iwapo mtajiepusha na kufanya madhambi makubwa mnayokatazwa kuyafanya, malipo yake ni nini? Nukaffir ankum sayiatikum. Jambo la kwanza, yale madhambi madogo madogo mnayoyafanya tutawasamehe kwa kitendo cha kujiepusha na madhambi makubwa. Lakini si hivyo tu, tutawaingiza peponi pia. Hii ni faida ya pili ya kujiepusha na kabairi adh-dhunub. Hii ni surati An-Nisa aya ya 31. Fahadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, tadullu ala anna adh-dhunuba tanqasimu ila qismaini. Aya hii inaonyesha kwamba madhambi yamegawanyika sehemu mbili. Aya hii inatubainishia wazi kwamba madhambi yamegawika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni saghairu dhunub, madhambi madogo madogo. Sehemu ya pili ni kabairu dhunub, ni madhambi makubwa. Na wanasema wanachuoni ya kwamba saghairu dhunubi, madhambi madogo madogo, hiya allati nuhiya anhu faqat, ni yale madhambi ambayo yamekatazwa tu kisheria, yani yamekatazwa tu yasifanywe. Walam yudhkar alayhi wa'idun shadid, na wala haikutajwa juu yake ahadi ya adhabu kali, haikutajwa juu yake adhabu juu ya dhambi hiyo. Ni kila dhambi ambayo imekatazwa kuifanya, lakini haikubainishiwa kwamba ukiifanya dhambi hiyo Adhabu yake ni kadha. Hii ndio inaitwa saghairu ish adhunub. Haya ndio madhambi madogo madogo. Ama madhambi makubwa ni yale ambayo yamewekewa adhabu makhsus. Al-kabair, kabairu dhunub hiya kullu dhanbin, ni kila dhambi ambayo rutiba alayhi uqubatun khassa, ni kila dhambi ambayo imewekewa adhabu maalum. Kila dhambi ambayo imewekewa adhabu yake maalum, basi jua ya kwamba hiyo ni dhambi kubwa, jitahidi sana kujiweka mbali nayo. Ama dhambi ambayo imetajwa kwa imekatazwa, mujarrad kukatazwa bila kubainishwa kwamba ukifanya unapata kadha katika adhabu hiyo, inahesabika kuwa ni saghairi adhunub. Kwa haya madhambi madogo madogo haya ndiyo ambayo tukaffiruhu alibadatu wattaatu, madhambi madogo madogo ndiyo yanayofutwa na ibada tunazozifanya kila siku na matendo mengine mazuri tunayofanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Haya yote yanafuta saghairu dhunub, madhambi madogo madogo, kama itakavyokuja maelezo yake hapa chini. Ama kabairu dhunub, ama madhambi makubwa hayafutwi, fala tukaffiruhu alibadatu wattaatu, hayafutwi kwa kufanya ibada, hayafutiki kwa kufanya ibada, kuswali sala tano na mengineyo, la, haya hayafutwi illa bitaubatin nasuh, hayafutwi illa kwa toba ya kweli, toba iliyokamilika masharti yake. Na miongoni mwa madhambi yake madhambi makubwa kama vile anasema fakullu dhanbi, kila dhambi ambayo laana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fa'ilahu, Mtume alayhi salam amemlani mwenye kuifanya dhambi hiyo, hiyo inakuwa ni dhambi kubwa. Yani tumesema kwamba dhambi kubwa ni ile ambayo imewekewa adhabu maalum kama vile laana. Kwa kila dhambi ambayo Mtume alayhi salam amemlani mwenye kuifanya hiyo dhambi, jua hiyo dhambi ni kubwa. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema laana Allahu man laana walidayhi, Allah amemlani au Allah amlani yule atakayethubutu kuwalani wazazi wake wawili. Hapo unafahamu moja kwa moja kwamba kitendo cha wewe kumlani mama yako au baba yako kabiratun min kabairi dhunub, ni umefanya dhambi kubwa kwa sababu umelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Kadhalika Mtume akasema wala'ana Allahu man la'ana wala'ana Allahu man ghayyara manara al-ardi, Allah amemlani yule mwenye kubadilisha mipaka ya ardhi. Wale wataalamu wa kubadilisha mipaka ya ardhi, mnauziana mashamba kwa kuwekeana mipaka, wanaweka beacon zile, mtu anaamka usiku anakwenda na anafukua beacon, anaisogeza mbele, anavutia kwake, anamega kijipande, yani kijipande kidogo tu cha kuweza kuweka tofali moja. Adhabu yake ni kali, Sheikh. Kwa Allah tabaraka wa taala amemlani yule mwenye kubadilisha mipaka ya ardhi. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala'ana Allahu man awa muhdithan, amemlani Allah yule mwenye kumtetea na kumhami na kumsaidia mtu muovu. Unajua kabisa mtu huyu amefanya, amekorofisha huko, amekimbilia kwako, halafu na wewe unamhami, unamwambia jifiche nyuma ya mlango. Una jambo wewe, una hatari kwa Allah tabaraka wa taala. Na unajua kabisa huyu ameharibu huko, anatafutwa huyu, inatakiwa akamatwe. Nidhamu, hatua za kinidhamu zimhusu, lakini wewe unamficha kwa sababu ima ni mwanao au ni ndugu yako, lakini kabisa una uhakika kabisa kwamba huyu ameiba, amefanya kadha, ameharibu, halafu na mhami. Hii ni katika madhambi makubwa. Huu ni mfano katika laana. Kadhalika au ghadhab, Au adhabu ambayo imewekewa adhabu, dhambi ambayo imewekewa adhabu ya ghadhab, ya chuki, kwamba ukifanya dhambi fulani unakuwa umekasirikiwa na Allah tabaraka wa taala. Mfano, kuijua haki na kuacha kuifuata na kuitendea haki yake, yani kutoka kuifuata haki baada ya kuijua. Hii ni dhambi kubwa, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akawakasirikia watu gani? Mayahudi, liannahum arafu alhaqa walam yattabi'uhu, kwa sababu waliijua haki ila hawakuifuata. Lakini pia au tabarru min fa'ilihi, au dhambi ambayo Mtume sallama amejitenga na mtu mwenye kuifanya hiyo dhambi, pia hii inaonekana ni dhambi kubwa. Mfano Mtume alayhi salam anasema man ghasha falaysa minna, katika riwaya man ghashana, mwenye kufanya ghish akawahadaa Waislamu katika miamala au katika masuala ya dini, huyo hayupo na sisi. Hii inaonyesha kwamba ghishi kabira tuish min kabairi dhunub, kufanya ghishi ni moja katika madhambi makubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiweka mbali na mwenye kufanya dhambi hiyo. Au alhaddu fi dunya, au dhambi ambayo imewekewa haddi duniani kama vile zinaa, kunywa pombe, wizi. Yote haya ni madhambi makubwa kwa sababu yamewekewa hudud. Zinaa imewekewa haddi kwamba mwenye kuzini akiwa ameolewa, akiwa ameoa, hadi yake ni nini? Yurjam, anapigwa rajim, anapigwa mawe mpaka anakufa tayari. Akizini mtu ambaye hajaoa hajaolewa, anapigwa viboko 100, sawa sawa, na wanatawanyishwa, wanahamishwa kwenye mji huo, wanapelekwa kwenye mji mwingine. Na hapa kuna maelezo mengi ya wanachuoni wa fiqh. Kadhalika wizi umewekewa hadi, kukatwa mkono. Kadhalika pombe imewekewa hadi, pigwa viboko 40 mpaka 80, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab, chapa viboko 80. Hii ni hadi hii kuonesha kwamba kunywa pombe ni kabira min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Kadhalika aklu riba, au dhambi ambayo adhabu yake kuna adhabu kali ambayo imeandaliwa kwa mtu huyo siku ya Kiyama, kwamba imeandaliwa waidun shadid fil akhirah, mwenye kufanya dhambi hiyo, kama vile dhambi ya kula riba. Kadhalika au nafyul imani, au kukanusha imani. Mtume sallam alivyosema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, kwamba hawezi kuamini mmoja wenu imani ya kweli mpaka ahakikishe matamanio ya nafsi yake yanafuata sheria nilizokuja nazo. Hawezi kuamini mmoja wenu akafikia imani ya kweli mpaka ahakikishe matamanio ya nafsi yake yanakwenda sambamba na yale niliyokuja nayo. Tayib. Kwa hivyo huo ni mfano ambao nimependa kuupiga, na nimependa nikae kidogo hapa ili mbeleni tusiulizane tena kwamba ni yapi hayo madhambi makubwa. Ujue tofauti kati ya madhambi madogo na makubwa. Kwamba madhambi madogo ni yale ambayo hayana adhabu maalum, na madhambi makubwa ni yale ambayo yamewekewa adhabu maalum. Naam. Tunaendelea na maneno ya Imam Adh-Dhahabi. Akasema Imam rahimahullahu ta'ala, faqad takaffala Allahu azza wa jal bihadha an-nass liman ijtanaba al-kaba'ira bi an yudkhilahu al-jannata. Faqad takaffala Allahu azza wa jal, Allah tabaraka wa taala ametoa dhamana. Allah tabaraka wa taala ametoa dhamana bihadha an-nass, kwa nasu hii, kwa andiko hili, ya kwamba liman ijtanaba al-kabaira, kwa yule ambaye mwenye kujiweka mbali, mwenye kujiepusha na madhambi makubwa, Allah Ametoa dhamana bi an yudkhilahu aljannata, amuingize peponi. Hii ni dhamana ameitoa Allah tabarak wa taala kwa nasu hii, kwa andiko hili, kwa hii dalili tuliyoisoma ya kwamba mwenye kujiepusha kufanya madhambi makubwa Allah tabaraka wa taala yudkhiluhu aljanna, atamuingiza peponi. Waqala taala, na akasema Allah mtukufu, walladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha, na wale wanaojiepusha kufanya madhambi makubwa, walfawahisha, na machafu. Walladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha, na wale ambao wenye kujiepusha kufanya madhambi makubwa, walfawahisha, na machafu. Wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, na pindi wanapokasirishwa na yoyote. Wa idha ma ghadibu, na pindi wanapokasirishwa na yeyote, hum yaghfirun, watu hao ni wenye kusamehe. Allah tabarak wa taala anaeleza sifa za waumini wa kweli. Katika sifa za waumini waja wema ni wale ambao yajtanibuna kabaira alithmi, wanajiweka mbali, wanajiepusha na madhambi makubwa, bimaana wanafanya maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na kujiweka mbali na madhambi makubwa, walfawahisha, kadhalika na machafu. Alfawahisha wanasema ulama kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, kadhalika al-Imam As-Sa'di na wengineo, kwamba fawahish hiya dhunubu al-kibaru. Fawahish pia ni madhambi makubwa. Hizi fawahish yani madhambi machafu pia ni madhambi makubwa nayo, lakini kuna tofauti. Wanasema kwamba yakitengana haya madhambi, kusema katika kwa kuyataja, unapoyatenganisha kila moja inakuwa na maana yake, sawa sawa. Na yanapokutana kila moja inakuwa na maana yake. Yanapokutana kila moja inakuwa na maana yake, na yakitengana yanakuwa na maana moja. Kif wanasema kabairu dhunub, madhambi makubwa ambayo sio fawahish, ni kama hayo tuliyoelezea, haina haja ya kuyarudia. Ama fawahish, Sheikh Sadi anasema ni madhambi ambayo yanakuwa katika nafsi, ni madhambi yanayokuwa katika nafsi ya mtu, da'in ilaiha, nafsi hiyo inamshawishi mtu aweze kuyafanya. Yani mtu anaishi na hayo maradhi maisha yake yote, usiku na mchana, analala na amka, hayo madhambi yako katika nafsi yake, yanamsokota kila kukicha, anafikiria, anajaribu, anafikiria kufanya, anamkumbuka Allah, anarudi nyuma. Akiamka nafsi inamwambia fanya, nafsi yake yenyewe inamshawishi aweze kufanya hilo dhambi. Kwa linakuwa wapi? Katika nafsi. Anasema hiyo ndio inaitwa nini? Fahisha. Jamu yake ni fawahish. Mfano, akapiga mfano zinaa, dhambi la uzinifu. Ukiangalia zinaa sio kwamba ni dhambi mtu inatokea tu ghafla mtu anafanya, abadan. Waulize wazinifu, wanajua zile turuq, zile njia za kuweza mpaka mtu anafikia hatua ya kuzini. Sio jambo rahisi shekhe, kuna mzunguko mkubwa, sawa, mpaka mtu afikie hatua ya kufanya hii dhambi la zinaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu liko katika nafsi, linamsokota, anatamani, anafikiria sana, nafsi yake inamshawishi kufanya uzinifu na fulani.
Akimtazama tu anampenda, anatamani azini naye. Nafsi kwa fahisha ni maradhi yaliyoko katika nufus, ni maradhi yaliyopo katika nafsi. Na Sheikh anasema haya fahisha ni hatari sana, kwa sababu yanaitafuna nafsi ya mtu. Sasa mtu anafikiria jambo mpaka inafikia hatua mwisho anatenda, halafu akishafanya ile dhambi anaanza kujutia, hivi ni mimi kweli nimefanya hivi? Yaani nimethubutu kabisa. Mtu anaanza kuijadili nafsi yake, wakati yeye ndiye alikuwa anapanga mikakati ya kuzini na kupanga wapi tukutane. Lakini sasa shaitani anavyozidi kumpampo na nafsi yake ilivyoelemea katika jambo hilo, anaghafilika, anapigwa na mughafala mpaka atakapofanya lile jambo. Akishafanya tu shaitani anakaa pembeni. Akishakaa pembeni, nafsi ndio inaanza kujuta. Hii ndio fahisha. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akasema, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, na wale wanaojiepusha madhambi makubwa, walfawahisha, na machafu, yani madhambi yanayozisokota nafsi za watu. Wa idha ma ghadibu, na pindi wanapokasirishwa na yeyote, hum yaghfirun, wanakuwa ni wenye kusamehe. Hii ni katika sifa za waumini kwamba katika maisha yetu ya kila siku kuna changamoto sana tunakumbana nazo, hasa maisha ya kutafuta riziki. Mnakumbana na huyu, mara mnatoleana maneno, mara mtu anakutukana, inafikia hatua mara anakupiga kibao. Basi wakati mwingine katika sifa za waumini ni kusamehe. Sawa sawa, mtu akikukosea unamsamehe, ila pale ambapo inapopelekea hatua kwamba sasa hapana, hapa sasa huyu amezidi, huyu na mimi nimrudishie tayari. Naam, lakini inapendeza kusamehe, na ukisamehe malipo yake ni makubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Waqala taala, na akasema Allah mtukufu, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Allah anasema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, katika sifa za waumini waliowema ambao Allah tabaraka wa taala amewaandalia makazi mema. Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, ni wale ambao wanaojiepusha kufanya madhambi makubwa, walfawahisha, na machafu yote, illa lamam, isipokuwa yale madhambi madogo madogo, isipokuwa yale madhambi madogo madogo. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Mola wako ewe mtume, wasi'ul maghfira, ni mwingi wa kusamehe. Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe, yani ni mkunjufu wa msamaha, mwingi wa kusamehe Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha katika aya hii pia kwamba katika sifa za waumini ni kujiepusha na madhambi makubwa na machafu yote, isipokuwa allamam, isipokuwa madhambi madogo madogo. Allamam wanasema, anasema al-Imam As-Sa'di, allamam hiya as-saghairu, hiya adh-dhunubu as-sigharu allati la tadurru sahibaha alaiha, kwamba allamam ni yale madhambi madogo madogo ambayo hayamdhuru mwenye kuyafanya, au yulimmu al-abdu biha almarrata ba'da almarrati ala alwajhi an-nudra, au ni yale madhambi ambayo huwa inatokea mtu anayafanya, huwa inamtokea mtu ghafla anajikuta ameyafanya madhambi hayo, na akiyafanya hawi ni mwenye kuendelea kuyafanya madhambi hayo anapokumbuka kwamba amefanya, hawi ni mwenye kuendelea nayo, bali yanamtokea ala wajhi nudra, yani yanatokea kwa yani nadra sana, yani ni dhambi ambayo ni madhambi madogo madogo ambayo si yenye kutokea sana, Yani kutokea kwake mtu kuyafanya ni nadhara, yani ni mara chache sana, na mara nyingi mtu anayafanya haya madhambi kwa sababu ya mughafala. Yeye mtu anakuwa anashtukia ameghafilika, mara anashtukia ashaingia amefanya. Sio kwamba ni madhambi ambayo yana mikakati. Mtu anapanga mikakati, piga simu, mawasiliano, tena simu saa zingine inapita kwa watu watatu ndio inafika kwa yule mtu wa nne ambaye ndio mahalu shahid, ambaye anakusudia kwenda kufanyiwa dhambi. Hii ni mipango kazi, Sheikh. Yaani mtu anakusudia kufanya mipango kazi kwa ajili ya kufikia kufanya dhambi. Hii ni tofauti kabisa na allamam, ni madhambi madogo ambayo yanamkuta mtu anayafanya wakati mwingine kwa mughafala. Amepiga mfano Sheikh Saadi kama vile an-nadharatu al-muharrama, kuangalia uangaliaji wa haramu. Mtume alayhi salamu asema jicho la kwanza la kwako, la pili si lako. Mfano wake yani kule kutazama wakati tunatembea barabarani, Sheikh, tunapotembea tunaona vingi. Wanasema Waswahili macho hayana pazia. Pazia ni nafsi yako, Sheikh. Pazia inabaki ni nafsi yako. Ile utakavyoangalia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, huo ndio mtihani wenyewe huo. Hiyo ndio mtihani, ndio allamam, kwamba wakati mwingine mtu anashtukia ameshaangalia, alafu alichokiona ni kitu gani? Ni haramu kwake kukiona. Tunaelewana? Kadhalika akasema au alkalimatu aljariha, au mtu kutamka neno la kukera, kumtamkia mwenzake neno la kukera. Ukasikia mtu unamtamkia neno ambayo tayari ushamkera, lakini ukiangalia hujakusudia kumtamkia, mara tu imejitokeza tu, ima kuna sehemu imekwazana kidogo tu, mara kama tulivyo katika maisha yetu ya kila siku, unashtukia ushatamka maneno, ushamkera mwenzako. Hii pia inaingia katika allamam. Kadhalika akasema au alisrafu fi baadhi alumuri, au mtu kufanya israfu katika baadhi ya mambo. Hii pia inaingia katika allamam, yani mtu anafanya israfu, yani anatumia matumizi ambayo yamepita kiwango katika mambo ambayo hakutakiwa kuzidisha kiwango hicho. Na anafanya hivyo wakati mwingine ni mughafala, wakati mwingine mughafala. Tukija kwenye sehemu ya udhu pale kwenye kulateni pale, ukiangalia mtu unaweza wakati mwingine unafungua koki hivi, unanawa mikono yako, mara simu inapigwa, unaingiza mkono mfukoni, unachukua simu, koki hujafanyaje? Hujafunga, maji yanafanyaje? Yanaendelea kumwagika. Hii ni israfu au sio israfu? Israfu. Umekusudia. Allamam. Hii pia ni mfano wa allamam, madhambi madogo ambayo Sheikh anasema yanaingia katika neno allamam, madhambi ambayo Allah anasema hayo yanaingia tahta almaghfirah, yanaingia chini ya msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Iwapo mtu anafanya ibada, anatekeleza wajibati na anajiepusha na madhambi makubwa, basi haya madogo kama haya yanayojitokeza kwake, yanayoyafanya kwa mughafala na mfano wake, haya yanaingia tahta maghfirati llahi azza wa jalla, yanaingia katika msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Hii ndio maana Allah aliposema inna rabbaka wasi'ul maghfirah, hakika Mola wako ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa kusamehe Allah tabaraka wa taala. Hizi ni dalili ambazo Sheikh ameziweka Imamu Dhahabi katika utangulizi wake, ambazo zinaonyesha kabairu dhunubi, madhambi makubwa na madhambi madogo madogo, na maelezo yake ndio kama tulivyoelezea. Na leo inshallah tubakie hapa inshallah. Darasa ijayo tutaendelea kumaliza utangulizi wa Imamu Adh-Dhahabi insha Allah taala, na kuingia katika dhambi la kwanza katika madhambi makubwa. Kwa tutakutana tena insha Allah taala katika darasa hii ya madhambi makubwa siku ya Alhamisi kama leo insha Allah taala. Wallahu alam. Anasema ikitokea unamhifadhi mwizi, yani unamlinda mwizi, unasikia huyo huyo huyo, kamata, mara akaingia nyumbani kwako, Mara nyingi wanakimbilia sehemu ambao wamekuta iko wazi, wanaingia, haijalishi ni kwa nani, wao wanaingia tu. Na saa zingine akiingia hapo anatoka ameiba. La ilaha illa Allah. Vijana hatari sana. Vijana hatari sana. Sasa mathalan ndo ameingia kwako, watu wanamkimbiza, ukafunga mlango, ukamwambia jifiche hapa, tulia, kwa sababu unahofia iwapo utamtoa wanaenda kumhukumu hukumu ambazo si za kisheria. Yani maana yake wanaenda kumuua, wanaenda kumwagia petroli au mafuta ya taa, wanamtia ile, wanamvesha nini zile tairi, wanamwagia mafuta, wanapiga kiberiti. Huu mchezo bado upo sasa hivi, ila umepungua. Miaka ya nyuma ilikuwa hatari sana, maeneo ya Kigogo wakikamatwa tu unaona barabarani moto unawaka, unadhani ni tairi, kumbe mtu. Sasa hizi adhabu hazipo, yani si adhabu za kisheria kumuua mtu kwa kumchoma moto, sawa sawa. Kwa hiyo ikiwa unajua kabisa kwamba huyu nikimswaga akatoka, hawa wanaomkimbiza hawa wanaenda kumuua, basi mziwie, mziwie. Lakini kumzuia kwako usimtoe tu hivi hivi, mpige dawa, mpige dawa, mfikishie, mkataze, mlinganie. Huenda Allah kamuongoza kwa mawaidha yako, akaathirika, akaenda kuacha wizi. Wako ambao wameacha wizi, usiseme kwamba haiwezekani akaacha. Hapana, wapo wezi, na leo hii ni walimu wa madrasa wengine, na walikuwa ni wezi ko. Kwa hiyo ukimnusuru, lakini maadhalika mfikishie maneno ya Allah tabaraka wa taala, na yani mnasihi sana, yani msomee maneno ya kumtisha kuhusiana na dhambi hili la wizi, na kwamba umemnusuru, na sio kwamba ni mimi, hii ni taufiki ya Allah. Yani Allah anakulinda wewe kwamba bado anakupendelea kheri. Hebu jiepushe, acha wizi, utakufa ndugu yangu, kwa sababu hapa ningekuswaga ukatoka ungeenda kuuawa. Ni bora zaidi, kwa sababu kuhifadhi nafsi kunatangulizwa kuliko simu ya 500,000 aliyokwapua, kuliko simu ya 500,000 aliyokwapua. Nafsi ina thamani zaidi. Hii 500,000 inatafutwa, hii nafsi tutaitafuta wapi? Lakini wakati huo huo kama anacho alichokiiba, mwambie lete, mpokonye hicho alichokiiba, kichukue, halafu kifikishe kwa wale walioibiwa. Sio tu unamlinda halafu unamwacha kwamba baadaye washaondoka, haya nenda, au sasa nimekuhami, kwa hiyo tuangaliane na we mwizi. Sawa sawa, unashirikiana katika wizi, hadha haram. Bado unatakiwa umwambie lete hiki ulichokichukua, mimi nimekunusuru, nimenusuru maisha yako, lakini hii haki ya watu lete niipeleke mimi. Ukienda wewe watakuua, chukua upeleke. Wewe usiwaambie, huna haja ya kuambia kwamba nilikuwa naye chumbani kwangu, la. Wewe apelekee kwamba mimi nilimkamata sehemu nikampokonya. Kwa hii hapa unapata ujira mkubwa kwa Allah tabaraka wa taala kuliko ungemswaga akaenda kuuawa. Wale watakaomuua wanapata dhambi, yeye na dhambi zake za kuiba, na yeye mna dhambi za kumuua. Huwa nafsi bighairi haq, pasina haki, ambayo ni katika madhambi makubwa pia tutakujaona hapa. Wallahu a'lam. Yani mtu amefanya kosa, amepelekwa mahakamani au polisi, unataka uende ukamdhamini ili aweze kutoka, ndio swali lako. Tayib, kabla ya swali hilo, kwenye nukta ile ya shehe pale kwamba namna ya kuweza kumsaidia pia vyema huyu mwizi ni vyema kwa sababu wakati mwingine kuna wezi ambao wamebobea, kuna wezi ambao wamebobea, yaani ni makonki.
Hawaambiliki. Ndio hao watu ukiwaambia, anaweza kata anawaambia haiwezekani, kwa sababu anamjua toka mwaka 90 mwizi mpaka anamezeeka, ana wajukuu lakini mwizi. Sasa huyu mathala ikitokea, huyu ni vyema wakati wa kumwachia usimwachie tu hivi hivi. Unaweza kama na namba za polisi ukampigia polisi, wakaja kumchukua, waje kumchukua, kwa sababu akishachukuliwa na polisi yuko mikono salama, yupo katika mikono ya serikali. Akishachukuliwa na polisi yupo katika mikono ya serikali, maana yake hawezi tena kuuawa kama ambavyo atakamatwa na raia wenye hasira, unaweza akamchinja. Kwa hiyo akikamatwa na akichukuliwa na polisi, zitafuatwa taratibu za kinidhamu za kumwadabisha, kwa sababu huyu hata kama utamwachia kwamba aende mtaani, yani akitoka hapa ataendelea kuiba tena huko huko, yani saa hii yeye anaenda kuiba tena sehemu nyingine. Na ndio maana nikasema hata yeye mwenyewe anaweza akatoka hapa amekuibia. Yani maana yake sasa huyu anatakiwa adhibitiwe. Sasa katika sababu za kuwadhibiti hawa wazoefu, wezi ambao wamekuwa ni wazoefu, ni bora kuwapeleka polisi wakamatwe, kama ni kupelekwa jela wakafungwe jela huko, fungwe jela kama ni miaka 5 6, akae huko. Akikaa huko jamii inasalimika huko. Wapo vijana ambao wamekaa jela miaka, jamii imestarehe, lakini siku anatoka, siku hiyo anaiba na anatamani akitoka. Wakati mwingine anakuambia ni bora kule nilipokuwa. Ndio wenyewe wanaona sasa bora watu waue, kwa sababu wakitoka wanasema bora warudishwe kule, lakini kule wanakuwa katika mikono salama na nidhamu za kiserikali zinafuatwa. Ndio sawa na kuja kwenye swali la ndugu yetu hapo kwamba kwenda kumdhamini ndugu yako, kwenda kumdhamini ndugu yako katika mambo ya nidhamu hizi za kihukumi, na ikiwa hakuna njia nyingine ya kuweza kutoka yeye ila wewe kwenda kumdhamini, ima kwa pesa au kwa jaha yako, yani nafasi yako wewe, nenda katumie nafasi yako au pesa yako, mdhamini ndugu yako ili aweze kutoka katika kifungo hicho. Lakini pia kaa naye ndugu yako, mnasihi, na kama ni deni alipe, kama ni deni alipe, vinginevyo ataenda yeye au wewe uliomdhamini. Sababu ndio nidhamu. Yule ambaye utakayemdhamini atatolewa kwa dhamana yako. Akitoka nje inatakiwa kama ni deni mathalan, inatakiwa alipe. Asipolipa ile tarehe mliyokubaliana ikifika, atachukuliwa yeye, ima achukuliwe yeye au achukuliwe wewe. Sijui nidhamu zimekaaje katika sehemu hiyo. Kwa hiyo si vibaya kwenda kumnusuru ndugu yako katika kumtoa katika kifungo kama hicho, kwa ajili ya kumnusuru ili aje sehemu ya uhuru aweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala, lakini pia aweze kujitahidi kufanya namna gani ya kuweza kujinasua na lile lililompeleka mahakamani au jela. Hizi ni nidhamu za kiserikali. Hizi nidhamu za kiserikali, na watu natakiwa kuzifuata nidhamu za kiserikali zilivyowekwa, ambayo nidhamu hizi serikali imeweka kwa ajili ya maslahi ya raia, kwa ajili ya maslahi ya raia, ambayo raia ni sisi. Sawa sawa. Naam, wallahu a'lam. Tunamaliza swali la mwisho pale. Yaani mtoto kumlani mzazi inaingia pia mtoto kumtukana mzazi. Inaingia pia mtoto kumtukana mzazi. Inaingia katika maana ya kumlani mzazi. Au mtoto kumwambia mama yake au baba yake umelaaniwa wewe. Kuna watoto wamekubuhu. Yaani wanataka kuwa wanajiona kwamba wamekuwa kushinda wazazi wao. Basi inafikia hatua mtoto anamwambia baba yake au mama yake kwamba wewe umelaaniwa, mal'un. Anaona neno jepesi sana kwamba mal'un, umelaaniwa wewe mama wewe, au baba wewe umelaaniwa, kwanza hujanizaa, na mfano wake. Haya ni maneno, ni hatari sana. Hii ni dhambi kubwa sana. Sawa sawa, huu ni mfano, ima kutamka lafzi moja kwa moja kwamba umelaaniwa, au kumtukana Kumtukana mtoto kumtukana babake, au mtoto kumtukana baba wa mwenzake, kumtukana baba wa mwenzake. Yaani mnajibishana nyinyi kwa nyinyi vijana, mara ukashtukia umemtukana baba yake. Na hii ni alfadhi ambazo zimezoeleka kwa vijana, yaani imekuwa ni maneno rahisi sana kwenye ndimi za vijana. Wakijibishana kidogo, mara unashtukia ashamtaja baba yake. Sio baba yake yeye mzazi, anamtukana baba yake yule anayejibishana naye. Sasa fahamu wewe kijana kwamba ukimtukana baba wa mwenzako, moja kwa moja hapo umemtukana baba yako mzazi. Kadhalika mama, ukimtukana mama wa mwenzako ambaye mmejibishana, mmetofautiana katika maneno, mara unamtukana mama yako. Kama mnamtukana au umedhamiria kumtukana, mtukane yeye. Huyu ambaye mnajibishana, mtukane yeye. Sawa sawa. Usimtukane baba yake au mama yake, kwa sababu moja kwa moja unahesabika kisheria umemtukana nani? Mama yako au baba yako. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana, na haya ni madhambi makubwa ambayo vijana wengi wanayafanya. Nasalullaha as-salamata wal afiya. Wallahu ta'ala a'lam. Muda si rafiki, tubakie hapo Sheikh inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kesho inshallah kutakuwa na kitabu aljanaiz na Sheikh Abu Ihsan Mnape, wafaqahu Allahu tabaraka wa taala.